Tunaanza. Hii ni shule ya msingi Kabusungu. Mwalimu wa kwanza wa shule hii ni Mzee Mongela ambaye alikuja kumzaa mume wa Balozi Gertrude Mongela, na kwa vile alikuwa anafundisha hapa akajenga makazi yake katika nyumba hiyo tunayoiona hapo. Na hapo ndiko ukweni kwa Balozi Gertrude Mongela ambaye ni mzaliwa wa kisiwa cha Ukerewe ambacho unakiona ng'ambo ya hapa. Yaani katikati ya hapa alikoolewa na alikozaliwa kuna ziwa Victoria. Balozi Mongela ambaye wengi wakimsikia sasa wanadhani ni mzaliwa wa Ukerewe, lakini aliyeolewa Usukumani. Na leo watoto wake wengi ukitaja jina la Mongela wanawatambua kama ni wazaliwa wa Ukerewe, wakati kimsingi ni wazaliwa wa Usukumani ambao pia ni mkoa wa Mwanza. Balozi Gertrude Mongela ni mtu ambaye ni maarufu kwa sababu ya umaarufu wake mkubwa alikuwa ni kiongozi wa mchakato wa Beijing ambao ulikuwa ni wa kutetea haki na usawa wa kijinsia na ambao ulikuwa unalenga sana kuwainua wanawake kutoka katika hali waliokuwa nayo mpaka hali walionayo sasa. Na njiani tumekutana na rafiki yangu ambaye yeye amesoma shule ya Kabusungu. Na tulikuwa tunajua Kabusungu ilianzishwa mwalimu wa kwanza Kabusungu na
Mongela.
ulipata wapi hizo habari?
Watu wa zamani wakina mama waliniambia.
Aha.
Yeah.
Sawa. Na Gertrude Mongela mwenyewe unamfahamu?
Hamna.
Hujawahi kumuona?
Ndio.
Kwani ukisikia jina Mongela wewe unalijua, unalisikia, unajuaje?
Yaani mimi nimezaliwa tu nikakuta hapo makazi ya Mongela
Mhm.
na hilo bango limeletwa sasa hivi, lakini kuuliza wakubwa walisemaga Mongela alifariki, ndo navyojua hivyo.
Sawa. Mhm. Aha. Na kwamba alikuwa mwalimu wao.
Kwa shule.
Aha. Sawa. Na pale kwenye orodha ya walimu waliokuwa hapa ameandikwa pia. Au hujawahi kufika kwenye ofisi ya mwalimu mkuu?
Sijawahi kufika hapo.
Hujawahi kuingia kwenye ofisi ya mwalimu mkuu?
Ndio.
Kwa hiyo katika maisha yako ya shule hujawahi kuchapa viboko?
Hamna. Nimechapwa.
Lakini hujawahi kuingia kwenye ofisi ya mwalimu mkuu.
Ndio.
Aha. Sasa wangapi wanamjua Mongela eneo hili? Gertrude Mongela mwenyewe.
Sifahamu sasa hilo.
Kuna watu, kuna mwingine Mongela mwingine unayemfahamu?
Hamna.
Kweli?
Ndio.
Kwani wale watoto wa Mongela unawafahamu?
Watoto wa Mongela sasa wanaishi mbali.
Wanaishi mbali. Aha.
Hapo tu washagawekapo mtu wa kukuta nani wanapasimamia hapo hapo.
Mhm. Aha. Kwa saizi akina Mongela wao hawaishi hapa. Isipokuwa kuna msimamizi anayelinda huo mjengo.
Mjengo. Yeah.
Aha. Sasa twende tukauone mjengo wa. Kwa hiyo na wewe ungetamani uwe na mjengo kama wa. Sasa ukifikiria mjengo wa Mongela na akina Mongela, wewe ni kitu gani kinakuja kichwani mwako? Na wewe unatamani kuwa?
Tamani kuwa kama yeye.
Aha.
Wote watu tunatamani kuwa kama yeye.
Aha.
Lakini sasa sisi hata tukijitahidi uwezo haufiki.
Kwa nini haufiki? Kwa nini unadhani uwezo haufiki wa kuwa kama Mongela?
Ukijituma unaweza kuyafikia hayo malengo.
Sawa. Na wewe ni ndoto zako ni kuwa nani?
Ndoto zangu ningesoma ningefika mbali.
Mhm. Sasa umekwama nini kwenye kusoma?
Yeah. Sijakuwa kitu chochote. Japokuwa tu kiatu ndo nilikosa.
Mhm. Kwa hiyo ulipaswa kuwa darasa la ngapi sasa hivi?
La sita.
La sita. Wenzako wako la sita.
Ndio.
Na wewe hujaenda shule kwa sababu ya kiatu.
Ndio.
Na kiatu kinauzwa shilingi ngapi?
15,000.
15,000.
Kwa hiyo tumwambie Mongela akutafutie kiatu.
Mongela huku haishi huku.
Ndio, popote kama naweza kumpata Mongela, unaweza kumuomba kiatu akakuletea akahakikisha unasoma na wewe unajenga mjengo kama huu.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Aha. Sawa. Kwa hiyo ni kitu gani unakipenda kwenye huu mjengo?
Nayapenda tu majengo nikiwa nayaangalia.
Ehe. Ni kitu gani kingine unakipenda kwenye huu mji?
Penda maua maua haya.
Ehe.
Ya.
Mhm. Na kitu gani kingine?
Kimeisha.
Aha. Kwa hiyo kwa mfano mkikaa nyinyi vijana na watoto wa eneo hili huwa mnasema nini kuhusu Mongela?
Hatusemi kitu chochote.
Aha. Lakini mkiona mjengo wake?
Ah, sisi tunaanza kujiambia tu hapa ndo palikuwa kwa Mongela.
Mhm. Aha. Kwani yule Mongela kulikuwa na mkuu wa mkoa hapa anaitwa Mongela, alikuwa anakuja hapa?
Sasa yani kuja hapa hadi wapate tatizo
Eh. Mhm.
au ndugu yao au amepoteza maisha, ndo wanakuja hapa, ndo makazi yao.
Aha. Aha.
Ya.
Aha. Kwa hiyo muda mwingine wote unakuwa panakuwa pako hivi hivi, sawa?
Sawa. Ndio.
Aha. Kwa hiyo mama yako nyumbani unakaa na mama na baba
Ndio.
wote walisoma hapa?
Hamna.
Nani alisoma hapa?
Hakusomapo mtu.
Ah, yaani baba yako hakusoma hapa na mama yako hakusoma hapa, lakini amezaliwa hapa.
Ndio. Ndio. Hakuzaliwa humu humu.
Alizaliwa wapi?
Imalang'ombe.
Aha. Lakini na wao wanamjua Mongela.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo ujumbe wetu ni kwamba leo tumtafute Mongela, tumwambie unataka viatu ili umalize la saba na wewe usome uwe kama yeye, si ndio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ah, ngoja tuje tumpigie simu uongee naye, sawa?
Sawa.
Mwambie bwana, mimi na mimi ni wa Kabusungu huku. Nije nikupe namba tumpigie. Mwambie nimekutana na shemeji yako hana kiatu. Rose. Eh. Asante. Umevuna nini? Hujavuna kitu? Ah. Yule ambaye amenani na yule baba yake na huyu mume wake na balozi naye hajajenga hapa.
Hajajenga, wamejenga huko mjini wenyewe.
Amejenga mjini.
Mm.
Kwa hiyo mji huu aliujenga mwalimu tu.
Labda walishiriki wote na watoto wao.
Ah.
Naona labda walishiriki wote.
Lakini wote wakitaka kukutana wanakuja kukutana hapa.
Wote kabisa, yani wanakuja ukoo mzima wa kwake.
Mhm. Na wanakutana mara ngapi?
Labda kwa mwaka hata mara moja.
Mara moja.
Mm.
Wakati wa Krismasi. Au huwa wanachagua?
Sana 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 ilikuwa wakati wa mwaka mpya.
Mm.
Ila siku hizi wana miaka kama miwili.
Hawajaja.
Mm.
Mm.
Ila kusalimia wazee ndio wanakujaga tu wenyewe mara kwa mara. Nakuja kuangalia mazingira yao.
Mm. Sawa.